Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Mwanza imetupilia mbali maombi mawili yaliyowasilishwa na jopo la mawakili wa utetezi katika kesi ndogo iliyoibuka ndani ya kesi kubwa inayowakabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 83. Maombi hayo yaliibuliwa na jopo la mawakili wa utetezi Septemba 14 mwaka huu baada ya kuibuka mvutano kuhusiana na saini iliyowekwa kwenye maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 1 Mfalme Zumaridi aliyedai saini iliyowekwa kwenye maelezo hayo si yake. Awali akitaja maombi hayo, wakili wa utetezi Steven Kitale ameeleza mahakama kuwa hawako tayari kuendelea na kesi hiyo kwani hawajakabidhiwa vielelezo ambavyo wameviomba kwa mahakama na jeshi la polisi ili kukamilisha ushahidi wao. Vielelezo vilivyoombwa ni maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 1 Mfalme Zumaridi yaliyopokelewa katika kesi ya jinai namba 10 ya mwaka 2022 inayosikilizwa kwa hakimu mkazi Monica Ndyekobora. Vielelezo vingine ni kitambulisho cha taifa cha NIDA, mpiga kura na hati ya kusafiria ya mteja wake ambavyo vyote vinashikiliwa na jeshi la polisi mkoani hapa. Ameongeza kuwa pamoja na maelezo hayo, pia jopo hilo liliandika barua kwa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kuliomba lilete vitambulisho vya mteja wao kwa ajili ya kutumika kulinganisha saini, ombi ambalo wamedai halikujibiwa. Maelezo hayo yalipingwa na wakili wa serikali mwandamizi Dorcas Akio ambaye ameeleza mahakama kuwa mashahidi wa utetezi wanaweza kuendelea kutoa ushahidi wao bila kuwa na vielelezo hivyo. Akio ameeleza mahakama kuwa awali wakili mwingine wa utetezi Eric Muta ameeleza mahakama kuwa upande wa utetezi uko tayari kutoa ushahidi wake huku akisema wana mashahidi watatu katika kesi hiyo. Baada ya mvutano wa pande mbili, kesi hiyo iliahirishwa kwa dakika 15 ambapo baada ya kurejea hakimu mkazi mwandamizi Cresensia Mushi amesoma uamuzi mdogo uliotokana na mawasilisho ya pande hizo. Katika maamuzi hayo, hakimu Cresensia Mushi alitupilia mbali maombi hayo ya utetezi kwa madai kuwa mahakama itabeba jukumu la kukitafuta na kukipitia maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 1 yaliyopokelewa mahakamani katika kesi ya jinai namba 10 ya mwaka 2022 ili kulinganisha saini za mshtakiwa huyo. Hata hivyo, kabla ya kuendelea na ushahidi, wakili wa utetezi Stephen Kitale amesimama na kuieleza mahakama kuwa hawataendelea na kesi hiyo kwa sababu mshtakiwa namba 38 Mariam Julius ameugua ghafla na kupelekwa hospitalini. Baada ya hoja hiyo, upande wa jamhuri ukaiomba mahakama kutupilia mbali maombi yaliyowasilishwa na wakili Kitale kwa madai kwamba mbinu hiyo inatumiwa na washtakiwa kuchelewesha shauri hilo. Baada ya pande mbili katika kesi hiyo kuwasilisha hoja zake, hakimu Cresensia Mushi akakubaliana na maombi ya upande wa utetezi na kuahirisha kesi hiyo hadi kesho Septemba 21 saa 3:30 asubuhi itakapoitwa kwa ajili ya kuendelea na ushahidi upande wa utetezi. Katika kesi ya msingi ya jinai namba 12 ya mwaka 2022, Zumaridi na wenzake 83 wanakabiliwa na shtaka la kufanya kusanyiko lisilo halali, huku katika kesi ndogo ndani ya kesi kubwa kukiwa na mvutano wa uhalali wa saini katika maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 1. Kutoka jijini Mwanza ni Johnson James na hii ni Global TV.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.